Kuna maisha halisi. Sio wakati wote ni wa "I love you, I miss you baby." Wafundishe wajue kugangamara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo maisha halisi, na huo ndio uzazi. Unapoitwa wewe ni mzazi, haya ndiyo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafundishe kuomba, amka nao usiku, omba hata akiwa anasinzia. Yesu sasa aliwafundisha wanafunzi wake, akawakuta wamelala, akawaamsha, amkeni tuombe. Hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Akarudi tena akaomba. Aliporudi tena akakutana nao, akawaamsha. Waamshe watoto. Nakumbuka wakati niko mtoto, asubuhi asubuhi tu kausingizi kale katamka, unasikia kwenye dirisha nga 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 nga, isunga swale redio, isunga swale redio. Yaani wakati wa kwenda kukamata wale kumbi kumbi na senene huwa ni asubuhi asubuhi, maana ikiwa mchana unawakuta wanaruka wote. Kwa hiyo mwamke asubuhi, wewe ndio unavuta shuka sasa kwamba ngoja nimalizie usingizi wangu wa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio yametufanya kuweza kujishughulisha shughulisha. Wewe usifikiri mtoto wako atakuja tu kuwa atatokea muujiza hapo katikati aanze kujishughulisha. Anza naye akiwa mtoto, samaki mkunje angali akiwa mbichi, akikomaa atavunjika. Ndio maana sasa hivi watu wengi wana tatizo la nini? La afya ya akili. Maana ukimtuma kazi, Mama Otai hapa yeye ni mfugaji wa kuku, ukimwambia leo Dezi ni zamu yako kudeki kunini kusafisha banda, mtafutana. Kwa lazima afundishwe mtoto ajue. Kina Mele hawa nakumbuka nilikuwa nawauliza vipi turudie tena kufuga kuku, wanaujua mziki wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maisha halisi jamani. Maisha halisi sio ulimwengu wa midoli midoli, sio maisha ya katuni, ni maisha halisi. Watakapokwenda duniani watapambana nayo. Kwa hiyo wazoeshe mapema.